Idadi isiyojulikana kikamilifu ya Wakenya ambao hawajulikani ingali inakosesha usingizi jamaa, familia na watetezi wa haki za kibinadamu baada ya maandamano dhidi ya serikali ya mwezi Juni na Julai. Shirika la IMLU limeshutumu vikali utekaji nyara na mauaji ya waandamanaji na wale wanaoikosoa serikali. Shirika hilo sasa linaitaka serikali kukomesha utekaji nyara na kuwaachilia wale waliotekwa nyara na wasiojulikana waliko.
But the most important is honestly to stop with all the arbitrary arrests, to stop disappearing people, to stop allowing people who are not in identifiable uniform into abducting people, because that is not the way to go.
Maafisa wa usalama wamekashifiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. IMLU imemtaka Inspekta Jenerali Douglas Kanja ahakikishe haki za kibinadamu zinaheshimiwa.
An interesting time for the new IG, and we do hope that he will uphold human rights as a priority and ensure that police brutality ends. So the call also is for the new IG to really ensure first the independence of his office in terms of making decisions so that it is independent from the political and the executive, and that he plays a rightful role in ensuring the safety and the upholding of the Constitution.
Shirika hilo limedai kuwa Wakenya 61 walipoteza maisha yao, 67 wengine wakitekwa nyara. Kulingana na shirika hilo, maafisa waliotekeleza unyama sharti watiwe mbaroni na kuadhibiwa kisheria. Kwengineko, mkurugenzi mkuu wa shirika la Vocal Africa Hussein Khalid amepinga vikali agizo la serikali la kutaka miili yote katika makafani itolewe na kuzikwa. Kulingana na Khalid, serikali haifai kutoa agizo hilo wakati kuna familia ambazo hazijui waliko wapendwa wao.
We've had unknown bodies for months, maybe even years. But now after these protests, the government seems so determined to dispose of these bodies. And we have to ask those questions. Why is that the case?
Ian Keitani, Runinga ya K24.